Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa Kasaco Media, karibu. Sauti za wanawake, tunaumia zaidi amani ikipotea. Amani huokoa wanawake na watoto na kulinda ustawi wa familia. Katika jamii ya Tanzania, wanawake na watoto ndio wanaoumia zaidi pale amani na utulivu wa nchi unapovurugika. Maoni kutoka mkoa wa Simiyu yanaonyesha kuwa jamii inathamini amani kuliko siasa. Skora Ngwani, mkazi wa Bariadi, anaeleza hofu yake. Amani na utulivu ni muhimu sana katika jamii yetu, nchi na hata familia. Sisi wanawake ndio tegemeo kubwa kwa familia zetu, ndio wajasiriamali, walezi wa familia pia. Amani ikitoweka, watu wa kwanza kupata shida ni sisi wanawake na watoto wetu. Sisi tunapenda amani kuliko vitu vyote. Kauli hii inaungwa mkono na Rebecca Shilinde wa Busega, anasisitiza athari za kisaikolojia. Kama binadamu akikosa amani na utulivu, hata moyoni mwako huwezi kufanya kazi yoyote ile, kila wakati utabaki na wasiwasi mkubwa. Hivyo hivyo nchi kikosa amani na utulivu, hakuna jambo linalofanyika. Kila Mtanzania anayo sababu ya kuilinda hii amani. Ustawi wa jamii unategemea amani. Ukosefu wa amani unavuruga elimu ya watoto, unazuia upatikanaji wa huduma za afya na unaleta hofu isiyo na msingi kwa wazazi. Ujumbe mkuu unatolewa na sauti hizi ni kwamba hakuna malengo ya kisiasa yanayoweza kuhalalisha kuvuruga ustawi na amani ya familia. Maandamano ya vurugu ni chanzo cha hofu na wananchi wanashauriwa kukataa miito yoyote inayohatarisha maisha yao na ya vizazi vijavyo. Kutoka Kasaco Media, Adela Thomas. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram kwa habari nyingi pamoja na elimu mbalimbali.
Kasaco Media